Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuona siku ya leo na pia kushiriki katika mafunzo haya ya TEHAMA kwa waandishi waendesha ofisi. Ndugu washiriki, mafunzo kazini yanayohusu uchakataji wa takwimu na uandishi wa taarifa bora kupitia matumizi ya TEHAMA kwa waandishi waendesha ofisi waliopo makao makuu ya wizara na pamoja na Dar es Salaam yatasaidia kuimarisha ujuzi na maarifa kwa watendaji kazi hawa, hivyo kuwa na tija na manufaa kwa wizara katika utekelezaji wa majukumu yake kwa kuwa na watu wenye uweledi, maarifa na namna bora ya kuchakata takwimu hizi, kwa maana ya kuandika taarifa kwa viwango vya kisasa. Matumizi sahihi ya MS Excel yatarahisisha na kuongeza ubora wa taarifa za wizara katika maeneo mbalimbali na kuleta matokeo chanya. Maana yake ni mradi kupitia wizara unataka kuwapa maarifa, ujuzi ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba malengo ya mradi wa SEQUIP yanatimia. Sasa ili yaweze kutimia ni lazima iwape maarifa. Waingereza wanaitwa mnakuwa reskilled na mnakuwa retooled kwa hayo maeneo ili mradi uweze kwenda unavyotakiwa. Kwa hiyo naamini ushiriki wenu wa siku tatu mtatoa attention kubwa, mtasikiliza, muulize maswali, kwa sababu serikali imetoa muda huu. Mnapojifunza msikilize wawezeshaji, pate taaluma ya kuweza kusaidia. Ndugu washiriki, mafunzo kazini husaidia watumishi kuendeleza ujuzi na kuboresha utendaji kazi kwa kuongeza ufahamu na uelewa wa majukumu yanayotekeleza. Wanasema siku hizi tuna kitu kinaitwa non-formal lifelong education. Elimu haina, kila siku ni kujifunza mambo tangu unavyozaliwa mpaka unavyokwenda mbele ya haki. Kwa hiyo kila siku vitu vitaibuka. Kuna kipindi vinaibuka vitu vipya. Si watu wengi mlikuwa wakati ule wa typewriter. Pa, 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 pa. Mnaikumbuka? Pa, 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 pa. Yaani ukiingia mle kama mko sita, yaani humu ni kiwanda. Lakini baadaye juu ya teknolojia ilipokuja wakasema anzeni kuachana na stencil zile na nini, sasa turudi kwenye kompyuta. Na kompyuta nayo pia inaenda kila siku, vitu vinafanya nini? Vinabadilika. Kwa hiyo naamini kabisa mafunzo kazini kutoa fursa kwa watumishi waliopo ya kujifunza na kukuza ujuzi wao, na hii huwapa motisha na kujiamini zaidi katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Aidha, husaidia kujenga uhusiano mzuri kati ya watumishi na mwajiri kwa kuongeza ufanisi. Kwa hiyo ninyi hapa kama mlipo, mjione kwamba mmepata bahati. Pia inaboresha mazingira ya kazi, ushirikiano na kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Mnafika mahali mnaelewa kinachoendelea. Ndugu washiriki, niseme tu kwamba kwa muda wa siku tatu ambazo mtakuwepo hapa, mtoe kipaumbele kwenye mafunzo haya ambayo yamekusudia kutujengea uwezo. Lakini facility zote hizi zinatokana na mwajiri mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na timu yake, kwamba wanataka swala la elimu liweze kutekeleza vizuri. Sasa leo tuna mtaala, tuna sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 14 toleo la 23 na mitaala iliyoboreshwa. Hii yote bila haya mafunzo itakuwa ni kazi bure. Lakini mwajiri pia ametoa rasilimali zake, kwa maana rasilimali muda, rasilimali fedha pamoja na muda wenu kuja kujifunza. Naamini kabisa haya mafunzo mtayazingatia, mtayafanyia kazi. Wawezeshaji mahiri na watarajia mtafanya kazi yenu vizuri, timu inayoratibu na yenyewe pia itasimamia vizuri, na mtaishi hapa kwa amani kwa muda wa siku tatu. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa mafunzo haya yamefunguliwa rasmi na nawatakia mafunzo mema. Asanteni kwa kunisikiliza.